Katika wakati ambao unasikitisha, wakati ambao unaumiza vichwa, wakati ambao masiku yenye kuhesabika yaliyoletwa kwa ajili ya waumini yanapoteza thamani yake, masiku ambayo wewe utavikwa au kuwekwa nafasi ya baba wa binti fulani, yaani kitambaa chake kilichokwama kule kwa fundi, wewe ndio utakuwa mtu ambaye unatakiwa kwenda kukitoa. Tuko katika siku na nyakati ambazo sasa simu zinainuliwa, utapigiwa na utaulizwa sikukuu ya kwanza wapi, kana kwamba alikupigia simu akikuuliza Ramadhani ya kwanza utafutari nini, au hali ibada yako itakwendaje. Tuko katika nyakati ambazo viumbe waliopewa maarifa na akili za kutafakari wanakwenda kuyabomoa walioyajenga ndani ya masiku machache yenye kuhesabika kama yalivyosifiwa na aliyeumba. Tuko katika siku viwanja vya ngoma vinaanza kuandaliwa, lakini tuko katika siku ambazo miadi inawekwa. Tuko katika nyakati ambazo kila mmoja anasahau msingi halisi. Lakini kwa nini yasiwe hayo? Na aliyeumba aliipa sifa Ramadhani ya kwamba ni chuo kitakachomtoa mtu sehemu moja kumpeleka kwingine. Huenda sisi ni kati ya wale ambao hatukufanikiwa kufaulu katika chuo hicho, lakini ni uhodari, ni sifa, au tunatakiwa kuzijutia na kwa kuzizurumu nafsi zetu, au tunatakiwa kujuta kwa kwamba hatuna uhakika kama mwakani tutakuwepo hapa tena, hata kama nitakuhusia tena kama hivi nisemavyo, simama kwenye njia yako iliyonyooka. Masiku machache yajayo, masiku 4 yasiharibu siku 30 ulizonyenyekea mbele ya Mungu. Jiongoze basi, maana siku yaja, siku ambayo uhai wako utaondolewa na huitambui siku hiyo ni lini.